Leo tumebahatika kuwa na mwelimishaji wa masuala ya malezi, tunaye Mwalimu Joyce Kisha. Tunazungumza hapa maarifa ya watoto majumbani kwa ujumla wake. Yeah. Mwalimu, habari za asubuhi.
Nzuri.
Karibu sana.
Asante.
Tunazungumza leo kuhusu maarifa ya watoto majumbani. Kabla hatujapoteza muda, nilitamani tuanze. Tunaposema maarifa ya watoto majumbani na maana gani?
Asante ndugu mtangazaji. Kwanza kabisa namshukuru Mungu kupata nafasi hii kuwa katika kipindi hiki. Kama nilivyotambulishwa, mimi naitwa Mwalimu Joyce Kisha, ni mwalimu wa malezi na mafundisho hasa hasa kwa vijana, young mothers, young families. Niko kwenye YouTube, Insta na Facebook. Ukitaka kunipata Mwalimu Joyce Kisha niko huko.
Okay.
Somo kama ulivyotangulia kusema ni kuhusu maarifa, lakini pia nimeliita faida za kuwapa watoto maarifa wakiwa nyumbani. Hasa hasa hali ilivyo kwa sasa hivi, tunatengeneza familia ambazo ziko busy sana. Unakuta mama asubuhi hadi jioni, baba asubuhi hadi jioni. Watoto mara nyingi wanalelewa na watu ambao sio wazazi ambao ni halisia. Kwa hiyo nafikiri nimeona kwamba ni vyema tujifunze kidogo tu kwa haraka, nikiwa nimelenga hilo group la young mothers pamoja na dads, yani wale wa familia changa, ili kusudi angalau wakumbuke, ni kukumbushana tu, wakumbuke umuhimu wa kuweka maarifa kwa vijana wao kwa njia mbalimbali. Na asante ndugu mtangazaji.
Sawa, 0735 78 78 20 unaweza kushiriki nasi hapo. Nimekuambia tunazungumza maarifa ya watoto majumbani. Anayetuzungumzisha hapa anaitwa Mwalimu Joyce Kisha, mtaalamu wa malezi kwa ujumla wake. Malezi, maarifa gani bora kwa watoto majumbani wanaostahili kuyapata?
Ndio, asante ndugu mtangazaji. Labda ulivyoniuliza kuhusu maarifa ni nini, labda ni jumla ya mambo ambayo huwa tunawawekea watoto pasipo kutumia njia ambayo ni formal, ni rasmi, labda kwenda shule au nini. Kama nilivyosema mwanzoni, kuna mambo ambayo hata wewe msikilizaji wangu pamoja na hawa nionao hapa tulipewa na wazazi wetu, au unapoingia kwenye familia unakumbuka kwamba oh, mama yangu alikuwa anafanya hivi, baba yangu alikuwa anafanya hivi, alikuwa anafundisha, aliniambia kusalimia watu, aliniambia kupiga mswaki, alinifundisha kusema asante. Lakini unakuta kutokana na ulimwengu wa sasa hivi wa teknolojia iliyokuwa pamoja na kuwa busy, unaweza kushtukia kwamba mtoto hajui hata kusalimia wageni. Hafahamu kwamba mgeni akiingia anapaswa kumfungulia mlango akamwambia karibu. Unaona, ni kwa sababu ya nature ya kwamba amewekewa nini katika akili yake. Na aina za maarifa, kuna aina mbili. Mimi nimegroup aina za maarifa haya ya nyumbani katika grupu mbili. Kuna maarifa ya msingi ambayo kila mtu anapaswa kuwa nayo ili aweze kumudu maisha. Hata wewe hapa unaweza kufunga vifungo vya mashati yako, unaweza kupiga mswaki, unaweza kufika mahala watu wasikie kwamba unanuka, unaweza kuoga, unaweza kufanya nini. Hayo ndio maarifa ya msingi ambayo tunawekea watoto wetu. Lakini pia kuna ile inaitwa application skill, maarifa ambayo mtu anapewa ili aweze kutumia, aweze kumudu mazingira yanayomzunguka. Sasa mimi leo nitaongelea kuhusu hizo maarifa ya msingi, maarifa ya msingi kabisa. Kumbuka nia ni kukumbusha vijana, mabinti au wamama ambao bado wako katika umri mdogo wa kulea familia, ili waweze kukumbuka na kuyachukulia haya mambo kwa ufasaha zaidi, ili kutengeneza familia ambazo ni bora. Haya maarifa ninayokwenda kusema hapa sio lazima yawe ni kwa watu wote, yani kwa mfano kacha zote Ulaya wapi, lakini nimeyachukua haya nikijua kwamba kila mwanadamu anapaswa kuwa nayo. Kwa kama kwenye familia yako unaona kwamba kuna kulegalega, lazima uweke nguvu ili mtoto wako atoke akiwa anajua haya mambo. Maarifa ya kwanza nimeyaweka katika mfumo wa maadili. Maadili au wanasema manners. Maadili ni mada pana sana, lakini unaweza ukaileta katika ufinyu wake, ukaangalia kwamba hivi maadili gani napaswa kumpa mtoto wangu akiwa pale nyumbani, ambao hata akitokea kwa watoto wenzake shuleni hata kuwa tofauti. Kumbuka wanasema kwamba mtoto Umleavyo ndivyo akuavyo. Lakini pia wanasema kwamba samaki mkunje angali mbichi. Unaona, ubichi ni upi? Ni akiwa mdogo. Sasa kwa mfano hapa kwenye maana kuna swala la salamu. Mimi nimetokea kuwa katika familia mbalimbali. Sisi tulivyokuwa tunalelewa sio zamani sana, lakini mama akiona mgeni ameingia haujamsalimia, atakuita nyuma huku, atakufinya kidogo. Sawa? Lakini sasa hivi familia, unaweza ukaingia kwenye nyumba mpaka ukashangaa. Mtoto kama ameshika simu yake, hata kuangalia usoni. No. Kwanza anaangalia, anao uwezo wa kuangalia juu chini, alafu akafunga mlango akaenda kwenye chumba chake, hata kama huwezi kumuuliza mzazi yuko wapi. Sasa tunavyoenda hivyo, wanasema kwamba ndio modern life, lakini ninaona kwamba huko baadaye tutatengeneza vizazi ambavyo hata watu wakubwa hawawezi kujaliwa. Kumbuka, mtoto anachokifanya kwa mgeni au kwa mtu barabarani ndo kitarudi kwako wewe kama mzazi. Kwa hiyo tuwafundishe watoto kusalimia, ikiwezekana kusaidia watu ambao anaona ana uwezo wa kuwasaidia waliomzunguka. Alafu unafanyaje sasa katika hiyo? Wewe kama mzazi usikubali kila siku kumsalimia mtoto. Sisi tulikuwa unaforeni chumba cha baba, hata kama amesahau kuamka mapema, unagonga, shikamoo baba, naenda shule. Anakuambia aya, nenda. Shikamoo mama, naenda shule. Lakini wewe ndio unaamka sasa kwenda kuwagongea watoto, watoto wanangu wa mjambo. Wanasema huyu mama sasa ndo mtumwa wetu. Uwafundishe watoto kukusalimia hata wewe. Hata kama umekaa nyumbani, mtoto awe wa kwanza kukusalimia. Na asipofanya hivyo, unaweza ukamkumbusha na kumuonyesha umuhimu huo. Hii itamsaidia wapi? Mtoto unachomfundisha sasa hivi atakwenda kukitumia baadaye hata atakapokuwa mkubwa. Kijana anaajiriwa, hawezi kuamka asubuhi akifika kazini kwenda kumsalimia bosi wake. Anasubiri akifika yuko kwenye kompyuta yake amewasha mpaka bosi atoke kule aje kumsalimia yeye. Hii hapa italeta recommendation mbaya. Mtu anakuambia kijana yule ana kumbe maskini yeye nyumbani kwao huwa mkubwa ndiye anamsalimia mdogo. Kwa hiyo repercussion iko. Hata akitaka kupata msaada kwenye jamii, asiposalimia, labda anaishi nyumba ya kupanga, mwenye nyumba yuko pale pale, kila siku anafunga mlango wake anaondoka, afunga mlango wake anaondoka. Asiposema mama shikamoo, anasema huyu kijana hana adabu. Sawa jamani. Lakini kuna maana nyingine, kuna maarifa mengine wakati wa kula, table, we call them table manner. Chakula ni ibada. Chakula ndiyo sehemu ambayo unaweza kujua tabia ya mtu. Hata wewe ukiwa mtu mzima, nikileta chakula ambacho watu wengi wanapenda. Kwa mfano nyumbani, watoto wanapenda chips mayai, wanapenda chips mayai, chips kuku. Utakapopika kile chakula pale nyumbani, mtoto utajua huyu mtoto wangu sasa hivi ameanza kuwa mlafi, sio mvumilivu. Unaona atakavyo grab kile chakula pale mezani. Wewe kama mzazi unatakiwa kuonya. Subiri kwanza unawe. Ombea kwanza chakula. Na anapomaliza mwambie, mbona hujaniambia asante? Hapa amelambalamba mikono na sahani anakimbia tu. Mwambie, mbona hujaniambia asante? Kwa nini unamfundisha hiyo tabia? Atatoka. Baadaye ataenda nje. Ataenda kuishi na wenzake. Anafanyaje? Unajua hata maofisini, hata wakati unaongea lakini fulani huwa ni mlafi. Ulafi ameuanza akiwa nyumbani. Kabla haujapakua mtoto yuko jikoni anaomba ile nyama iliyodondoka. Hiyo ukimpa ile nyama, sawa ni upendo, unafikiri kwamba unampenda, lakini unamfundisha tabia ya kutokuwa mvumilivu hapo baadaye. Kunawa mikono pale mezani, kunyamaza wakati wakubwa wanaongea, wakati akiwa anakula, namna ya kutafuna. Wengine sio familia zote wana uwezo wa kukaa kwenye meza moja, lakini unaona mtu anachota chakula anaenda kula chumbani. Na unaona it's okay. Hiyo sio tabia. Chumba sio sehemu ya kula chakula. Chumba ni sehemu ya kulala na kupumzika. Mfundishe, kwa sababu atakwenda kwenye familia yake, atakuwa anakula chakula chumbani, anaacha watu wako sebuleni, watamuita mchoyo mroho, alafu ataanza kupiga simu, mama huku mimi nanyanyaswa. Nataka kusema kwa haraka haraka uangalie kwamba hayo maarifa pamoja na kwamba unayaweka pale nyumbani atamsaidia mtoto hapo baadaye. Skili nyingine au maarifa mengine ni maarifa ya jikoni. Nimehappen kuuliza vijana ambao ni young fathers, daddies, nawauliza sasa, hebu mtoto wako yule wa kiume ambao of course najua wanatoa kiume, Unamfundisha, unamruhusu aingie jikoni? Wengi wao wanasema hapana, mtoto wa kiume huwa haingii jikoni. Sasa ngoja nikupashe habari. Huyo mtoto akikua baadaye utataka aende kusoma nje ya nchi. Nafanya mfano huu kwa sababu kuna watoto ambao najua ndugu zangu wako kule na wanalalamika. Ukifika kule mtoto atakabidhiwa chumba, labda atakaa hosteli, alafu kuna sehemu ambayo wanashare jiko, wanashare bafu na watu wengine kutoka nchi mbalimbali. Mtoto huyo ujue hajui hata kupaka siagi. Hajui kwamba anaweza kukaanga yai kuliweka katikati ya mkate na akala. Na mkate ndo chakula ambacho kiko cheap. Sasa hebu niambie, mtoto huyo atalia vipi? Hajui hata kushika, yani hajui hata kusonga ugali. Unamtumia pocket money. Natoa mfano kwa nani ya juu, lakini na wewe unaweza kuweka kwenye level ya kwako ili umfundishe mtoto jikoni aweze kujua jiko ni nini, aweze kujua. Nitakuja kusema faida za hii hapa skill ya kuwa jikoni. Kwa kufanya hivyo atajifunza pale nyumbani, lakini baadaye akitoka anaweza kubudget maisha yake, anaweza kuridhika, anaweza hata kuwasaidia wengine, lakini anaweza kuexpress upendo. Kwa mfano, kijana ameenda kupanga nyumba, wenzake wanaenda kumtembelea, anaenda kununua chips mama ntilie. Wakati hivyo viazi, baada ya kutumia viazi vitano akakatakata, akachukua tomato akaweka pale, akawapa wageni wake kwa bajeti. Lakini ataenda kutumia shilingi 5,000 kununua chakula, alafu baadaye anasema hela haitoshi. Kijana na binti wana equal opportunity ya kuwa jikoni, japo unaweza binti ukampa frequency nyingi kwa kumfundisha mambo mengi, lakini wewe dada, wewe mama, siku moja mvute mtoto wako wa kiume, mweke pale, mfundishe kukata vitunguu, kukata kachumbari, ili siku akiwa hana hela ya mboga ajue kachumbari inakatwa vipi, ili siku ile pilau kama hawezi kuinunua ajue anaweza kupika vipi pilau ambayo anaitamani. La sivyo atakuwa prone kwa kuingia katika maisha ya kuwa tegemezi. Ndio wengine unasikia wanaoa kabla ya muda na hawaoi. Unakuta amempa binti mimi, binti yeye anataka kuja kupika, lakini pia anataka na mengine. Unakuta kwamba anaingia kwenye maisha ambayo hajajiandaa kwa sababu hajui namna ya kutoka. Na vijana wanapenda kula vizuri. Kwa hiyo mfundishe mtoto wako chakula. Lakini pia hapo kwenye kitchen nimesema kwamba nitasema utakuwa unamfundisha nini ndani yake. Hata binti hata kijana, mtoto atajifunza uvumilivu. Jikoni kuna joto, jikoni kuna kuteleza, jikoni kuna kumwaga maji, ukaambiwa mbona umemwaga maji? Uvumilivu. Lakini pia bajeti ya chakula. Ehe, unamwambia kwamba leo tunakula chakula tuko watu wanne, asichukue kilo 2 za mchele akaweka. Akiweka siku nyingine unamwambia unajua siku ile ulipika wali mwingi ukakaa mpaka ukabaki ukawa kiporo. Sasa leo uhesabu vikombe. Vikombe vidogo unawapikia nani. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo atajifunza budget ambayo itamsaidia. Lakini pia upendo na kujali. Akisikia watu wanasema jamani mboga ya leo ni tamu, anasema okay, watu hao nimefurahisha, sawa. Kwa hiyo anakuwa na love and care. Lakini pia ubunifu. Leo amekata kachumbari katia mayonnaise, kesho anaweza akatengeneza parachichi. Unamwambia okay, baada ya kununua hiyo mayonnaise dukani weka parachichi, ponda ponda weka, inakuwa tamu vile vile. Kwa hiyo unamfundisha creativity, itamsaidia. Kuna kipindi kimoja BBC Lifestyle, sijajua ndugu mtangazaji unaweza ukanisaidia, wanafundisha, nafikiri South Africa, wanafundisha watoto baking skill. Ni watoto wadogo na waweka kwenye competition. Wale watoto wana bake keki, wana bake cookies ndogo ndogo. Ehe. Unajua hiyo skill itawasaidia baadaye. Wanaweza kutengeneza vibanda vyao vya kuuza cookies. Hakuna mtu apendi kula vitu vizuri. Kwa hiyo hata asipopata employment anajua kwamba nitatengeneza chapati. Na Ulaya wanatuzidi sana kwenye chakula. Wanapika. Hata shule ni somo ambalo wanasisitiza sana kwenye kupika, kutumia vyombo vya mapishi ili kusudi mtoto aweze kujiajiri kwenye eneo hilo, kwa sababu kila mtu anapenda chakula kizuri na chakula huwa kinanunuliwa jamani, hakuna asiyependa kula. Eneo jingine ni skili ya usafi na utanashati. Usafi na utanashati. Unakuta kwamba mtoto mfundishe kufua hata kuanzia zile nguo ndogo ndogo, nguo za ndani. Kwa mfano mtoto wa kike, mtoto usiruhusu msichana wa kazi, msaidizi afue mpaka nguo za ndani za msichana wako. Kadri anavyokuwa unamfundisha, alafu unakagua, unamfundisha kunyoosha, unamfundisha. Na mtoto wa kiume vile vile, unaona, fundisha soksi, fundisha kwamba hizi nguo tunatunza hivi, fundisha jinsi ya kupaki vitu vyake kwenye kabati lake, fundishe.
Hizo mambo ya usafi na utanashati itamsaidia hata asinukie wenzake. Unaona? Kuna mtu unakuta kwamba anarudia shati ile ile, boxer ile ile, akifika wenzake wanaangalia pembeni, kumbe ananuka jasho. Fundisha kutumia deodorant, fundisha yani vitu vya namna hiyo. Hizo skills zitamsaidia asikataliwe na jamii, awe ana confidence. Wanasema kwamba nguo ya ndani ikiwa safi, hata huku nje ukivaa rags unakuwa na confidence, kwa sababu unajua uko vizuri, harufu inatoka vizuri. Sawa. Alafu skili nyingine ni kuwajibika. Kuwajibika. Kuwajibika kwa makosa anayofanya mtoto. Wazazi sasa hivi tunatetea sana watoto. Mimi sijasema kwamba hawaonewi, lakini unakuta kwamba mtoto akipewa adhabu kidogo shuleni, mzazi anaandamana. Lakini ukichunguza mtoto naye ana makosa, unaona? Hebu mfundishe kuwajibika kwenye kosa alilofanya na kuomba msamaha. Itamsaidia sana hata anapokuwa shuleni. Itamsaidia. Lakini pia kwa mfano kuwajibika, niangalie kwa mtoto wa kiume. Kama kwa bahati nzuri na mtoto wa kiume katika familia, jitahidi mpe kuwajibika katika maeneo fulani fulani, kwa sababu mimi naamini katika hili kwamba mwanaume ni kichwa. Hawezi kuwa kichwa just automatic eti akifika kule akapewa mke. Kichwa kinaanzia akiwa mdogo. Mfundishe kuwa na report issues. Kwa mfano mlango umekatika kitasa, kwa mfano kuna dirisha halijafungwa, kwa mfano luku imeisha. Mfundishe kuwajibika, lakini pia kuwalinda wadogo zake. Unamfundisha kuwajibika. Saa nyingine ukitoka nje, labda umetoka nje kuna mbwa kabweka au nini na nini, mwambie oh John, come come come, njoo twende tukaangalie huyo mbwa kafanyaje. Sawa? Ni kitu kizuri kumfundisha mtoto kuwajibika, kwa sababu baadaye itakuja kutumika kama skili yake, asiwe tegemezi. Tunaandaa watoto sasa hivi ambao ni waoga, unaona, ambao akionewa tu analia, unaona, Wafundishe kuwa bold. Sio kwamba wao wakorofi, lakini wafundishe kuwajibika kwa majukumu yao. Anaposhindwa, anapokosa kitu fulani afanyeje? Kwa mfano basi limemwacha, basi la shule, lakini shule haiko mbali. Just tell him, nenda tembea. Alafu mimi nitakwenda kwa mwalimu kumuuliza kwa nini umeachwa. Lakini sio unamwambia mtoto kaa ndani mwanangu huwezi kutembea. No, mfundishe kutembea. Wakati mwingine mfundishe mambo kama hayo, kuwajibika kwenye pesa uliyompa. Umemwambia kwamba atumie pesa labda shilingi 5,000, akatumia shilingi 6,000. No, mkoes mwambie bwana, yani you have to be responsible kwenye hela ninayokupa, fikiria kubudget, mambo ya namna hiyo.
Tunazungumza leo maarifa kwa watoto majumbani. Tupo na mwelimishaji masuala ya malezi anaitwa Mwalimu Joyce Kisha. Ni madam nilikukatiza, ulikuwa unaelezea uwajibikaji kwa watoto. Karibu.
Asante ndugu mtangazaji, nimeongelea kuhusu uwajibikaji kwamba nayo ni maarifa muhimu ya kumwekea mtoto. Sasa hivi tunaishi kwenye kizazi ambacho ni cha haki haki haki. Aha, lakini angalia umwekee mtoto awajibike kwa kitu anachokifanya. Awapo shuleni anaweza akakosea, kosa usilibebe kama mzazi, mpe awajibike katika kosa lake. Utamsaidia anapokwenda kuishi na jamii. Asiwe mtu wa kulalamika, asiwe mtu wa kupenda kuandamana, kuweka migomo, lakini yeye ameweka. Hata mwalimu akisema kwa mfano mwanao ni mjeuri, usikimbilie kwamba mwalimu yule ni mbaya. Hebu kaa kwanza, angalia na pale nyumbani mtoto huyu anawajibika vipi? Je, alipofanya kosa fulani nilimwambia nini? Akiri kosa na kuomba msamaha. Kuwajibika pia nilikuwa nikiongelea kuhusu watoto wa kiume wawajibike katika mazingira yaliyopo. So nikasema mwanaume ni kichwa, unaona? Hasa mtoto hawezi kuwa kichwa bila kuwekewa skills za kuwa kichwa. Awajibike katika kuangalia usalama wa nyumbani, katika kuripoti mambo mbalimbali yanayoendelea pale nyumbani, awajibike. Kwa mfano unaweza ukawa na gari, wewe kila siku nikupeleka car wash. Sometimes weekend shika kitambaa, sabuni ya kuosha gari, chukua hiyo nani, kaa naye pale. Anafuta kioo, unamwambia tunafuta hivi. Anafanya, unamwambia tunafanya hivi. Unaona? Mnataka kubadilisha tairi, tairi limepata pancha, unamuita, aya geuza spana, aya hapo basi, fanya hivi, fanya hivi. Awajibike, awe responsible. Kuna watu wazazi wengine unakuta mmepanda miti katika eneo la nyumbani. Hebu wape watoto kazi. Kila mti uite Mary, John, nani, amwambie kwamba kila siku unapotoka shule, kabla ukishamaliza homework, kabla hujaanza kucheza ball, kabla hujaanza kuendesha baiskeli, hebu hakikisha mti umemwagilia. Ni uwajibikaji wa utunzaji wa mazingira yanayokuzunguka. Kama una pets nyumbani, kama una mbwa au nini, fundishe mtoto kukea. Sio kila kitu unawachia wafanyakazi, shamba boy, si nani. Wale walifundishwa na nani?
Wale ambao unaotumia pale nyumbani mpaka unawaajiri, unawapa pesa.
Mm.
Unajuaje huyo mtoto utaishi milele, utaishi naye? Anaweza akapata kazi ya bustani, lakini kwa sababu anakumbuka okay, nilikuwa nawajibika kumwagilia ule mti nyumbani, anaweza akafanya kazi ya kumwagilia matunda, miti ya matunda. Na nakaribia kufika mwisho, lakini kuna hii skill ya mawasiliano. Hapa naongea sasa na wazazi vijana.
Mm.
Nyumbani tuna smartphone, tuna iPad, tuna hata kompyuta, laptop zetu, tunabeba kazi, tunazitoa ofisini, tunazipeleka nyumbani. Hii inaleta gap kubwa sana katika mawasiliano baina ya watoto na watu tunaokaa nao nyumbani. Unakuta kwamba muda wa kukaa na watoto na muda wa kuwafundisha watoto kuwasiliana na wewe unakuwa mfinyu. Hadi Jumamosi tunaenda kufanya kazi, hadi Jumapili. Sasa ni vizuri kutafuta pesa, lakini pesa zikikuta mtoto kaharibika, can you imagine? Mtoto ameshafundishwa, ameshaharibikiwa. Sasa hivi tuna wimbi kubwa sana la watoto kulawitiwa, hasa wa kiume.
Mm. Ndio.
Watoto hawa watamwambia nani wakati we mama ukirudi umechoka, unatupa high heels zako huko, unatupa nini, unaanza kuchati magrupu tangu la primary, secondary, high school, wote wako pale, huyu anatupa, huyu anarusha, huyu anatupa.
Eh.
Sio mbaya kuwasiliana, lakini anza kwanza na familia. Kama mtoto yuko boarding, anapokuwa amerudi, ametoka boarding school, amekuja likizo, tenga muda wa kufanya mawasiliano. Wafundishe watoto, yani iwe two way traffic. Ni kwamba wewe unawasiliana nao na wao wasiliane na wewe. Ikishindikana, tenga muda wa kutoka nao. Wapeleke sehemu, wanunulie baga, wanunulie chips, wanunulie nini. Ukifika pale anza kumingwa, waulize habari za shule, mwalimu gani unampenda, somo gani unalipenda, ni wakati gani ulikuwa mgumu kwako, siku gani ulikuwa umekasirika and why. Mtoto hata mwambia dada, atakwambia wewe. Usitumie dada kukupa taarifa za mtoto. Mfundishe mawasiliano. Hii itamsaidia huko mbeleni akiwa na familia, kuwasiliana na mke wake vizuri na watoto wake, kufanya mawasiliano mazuri na maelewano mazuri. Kuna mtu mmoja nilipata alinifundisha kitu, ni binti alikuwa anafundisha mahala kwenye semina.
Mm.
Akasema kwamba walimu shuleni siku hizi wanafundisha watoto namna ya kuwatia adabu wazazi. Akasema waliwafundisha namna ya kufanya vikao vya familia na wakawaambia be practical this weekend, alafu mkirudi mtatupa feedback.
Aha.
Wakawafundisha kufanya vikao na familia zao. Watoto walivyofika tu, wazazi wamefika ndani, aya mama and dad kaeni hapo, tunaomba kikao Jumamosi. Kikao, mwalimu ametuambia tukae kikao, tuna issue zetu, alafu mimi nitakuwa mwenyekiti, alikuwa na watoto wawili, alafu fulani atakuwa katibu, nyie mtakuwa wajumbe.
Mm. Mhm.
Walivyokaa pale Jumamosi kweli hawa wakarudi mapema, watoto wanataka kikao, wanataka kuongea nini? Mtoto kashika kitabu akasema ajenda ni mbili tu. Kwanza tunataka kujua ni lini tunakaa na nyie, mmekuwa busy sana, tunataka kujua ni lini tunakaa na nyie. Swala la pili tunataka kujua ule uongo, mnatuambia uongo mwingi, mtatupeleka swimming, mtatupeleka siku tununulia nini, mwezi unakatika tena mama wewe ndio muongo sana. Okay, wakakaa, yani wamekaa hivi, wazazi wameangalia. Sasa tunaomba tujadili, naomba katibu uelezee. Akasema mama, siku ile ulikuja uliniambia utanipeleka kusuka, hukunipeleka, nikaenda na dada. Baba, siku ile ulisema utaninunulia nini, hukununua. Vyote wameorodhesha. Na wewe unasemaje? Mimi mama nina shida, nilikwambia nilikuwa nacheza mpira, kwamba mwalimu alimnyima, mwalimu alimkataza kwenda kucheza nafasi fulani ya nani, alimpa mtu mwingine.
Mm. Mm.
Nikakwambia mama ukampigia umpigie mwalimu, haukupiga. Kwa hiyo mimi siku hizi sio si winga, I don't know what something.
Mm. Mm.
Hey, ajenda zikaisha. Sasa wakasema kwa hiyo tunawasikiliza. Wakasema tunaomba mtusamee, alafu ngoja tukajadili, alafu tutarudi. Wakasema ndugu yangu, hapa kitu cha kufanya tukifika nyumbani simu tuzime, tuache kwenye gari na laptop zetu.
Nyumba imewaka.
Kama hujamaliza kazi, amka alfajiri nenda kafanyie. Watoto sasa wametuumbua.
Wanasema wakaanza kuzima simu, wakifika tu wanaongea ongea mambo yao, mwisho wanazima simu, wanarusha kwenye gari, wanafunga gari, wanaingia ndani. Haya, fulani uko wapi, uko wapi? Wanasema watoto wakaanza kufurahi, wakaanza kufunguka, leo hesabu nimepata hizi. Kwa hiyo hiyo ni mfano mmojawapo. Kwa hiyo kuna mambo mengine kwenye familia ambayo utayasikia kwa watu. Wanasema mwanao siku hizi anakutwa kwenye kibanda fulani, mwanao siku hizi ana urafiki na watu wasiofaa. Jirani wanakuambia habari zako kwa sababu hakuna mlango wa mawasiliano. Kwa hiyo mfundishe mtoto pamoja na wewe ufanye hivyo, lakini na wewe mwenyewe mfundishe mtoto kuwasiliana na wewe, kuwasiliana na watu walio karibu na ndugu na jamaa. Swala la mwisho ambalo ni uwakili wa muda. Muda umetupoteza wengi. Uwakili wa muda kwa maana ya masaa 12 na 24, lakini kwa maana ya wiki, mwezi na mwaka. Unakuta mfundishe mtoto kufanya vitu kwa muda mwafaka. Kama ni muda wa homework, mwambie muda wa homework baada ukitoka nyumbani ukaoga, ukitoka shuleni ukaoga, ukala tunda au ukala chakula, muda wa homework ni saa 10. Baada ya hapo nenda kamwagilie mti wako, endesha baiskeli, ikifika saa 12 ingia ndani, oga au fanya kitu chochote, muda wa kula. Mfundishe mtoto awe wakili wa muda. Hizo skili ndogo ndogo zitampeleka mbali kuwa organized huko baadaye. Atajua kwamba nikiamka asubuhi, naamka saa 12 naomba, nasoma neno au na swali kwa wale wanaoswali, namaliza, nafanya kitu 1 2 3. Atakuwa organized, hatapoteza muda. Mfundishe hiyo skili ya muda. Na wewe mwenyewe ukiwa unafanya practical, watoto hasa wa kike tunapenda kulala. Akitoka shule labda boarding school, mtoto analala mpaka saa 4. Mfundishe kupoteza muda, itakuja kumkosti huko baadaye. Mimi nashukuru sana ndugu mtangazaji, najua nimeeleza mambo machache, lakini hapa nilikuwa naongelea kuhusu basic skills, zile maarifa ya msingi, na siku nikipata muda tena nitaelezea zile skills, yale maarifa ambayo ni yani wanasema kwamba ya kutumika, ambayo yako kwenye trend, ambayo mtoto anaweza kayatumia kuweza kuwa kumatch na environment pamoja na society inayotuzunguka ikiwemo teknolojia.
Mm.
Ni mambo gani ambayo ukimfundisha mtoto, labda kwa haraka haraka, ukimfundisha mtoto, sio lazima watoto wote, itategemea na society, yani jamii inayomzunguka, itategemea na kazi unayotaka afanye, itategemea na nchi anayoishi. Kwa mfano teknolojia, kuna skills za namna hiyo. Usimfundishe mtoto kuangalia katuni tu, na of course na waasa sana wazazi katika hilo, it is off point, lakini jitahidi sana kuangalia mtoto anaangalia nini. Hali sio nzuri sana. Hali sio nzuri sana. Mtoto anaangalia nini? Mtoto anapojifungia chumbani, labda ni mtoto mkubwa, simu anaitumiaje?
Mm.
Watoto wameingia kwenye tabia za homosexual, mapornography, manini, wewe hata una habari kwa sababu hawezi ujui hata hicho. Na pia wazazi tujifunze kupenda kujua vitu. Una mtoto wa miaka 10, hebu YouTube iko, Facebook ipo, jifunze, pata knowledge. Sasa hivi dunia inaendaje, ili na mtoto naye ukija kumwambia aone kwamba uko update. Lakini kuna skills za language, labda mtoto ajifunze awe bilingual au aweze kujifunza language nyingi, kwa sababu sasa hivi dunia imekuwa kijiji. Sawa, mapishi kama hivyo nilivyokuambia, skills ndogo ndogo za kazi ya mikono, kufunga vifungo, kuweka kushona kwa kutumia sindano, ni mambo mengi nilionayo. Lakini hapa nitaongea wakati mwingine kuhusu useful skills. Hizi nilizofundisha ni basic skills. Asante sana Radio Mwangaza kwa kunipa kipindi hiki. Najua wengi wamefikiwa na watasaidika katika hili, especially young mothers and young dads. Asante sana.
Asante, anaitwa Mwalimu Joyce Kisha. Tumezungumza naye leo kuhusu maarifa ya watoto majumbani.
Labda ni declare kwamba mimi sitaki kwenda kwenye saikolojia ya watoto wala kwenda kwamba natumia experience na karama niyo nayo, naona mimi kwenye familia, hata mengine mimi mwenyewe. Sawa? Haya kwa sababu ni basic skills, tunaweza kuziita ndio, yani ndio vitu vya muhimu. Sijasema, siwezi kusema kwamba ni kanuni kwamba uanze na hiki uanze na hiki.
Mm.
Nimeuliza tu, nimesema yana kanuni, maana yake ni kwamba nilikuwa nimelenga kwa sababu kila mmoja ana ulezi wake kwenye maisha ya kila siku.
Ndio.
Umetuambia salamu, umetuambia masuala ya jikoni, umetuambia uwajibikaji, umetuambia masuala ya usafi kama alivyozungumza Amy, communication na vitu vingine kadha wa kadha.
Usafi. Mm.
Nazungumza, nimeuliza yana kanuni, yani kwamba ni lazima mimi nikampa mtoto wangu.
Ni lazima, na ndio maana nikaita kwamba ni basic, yani vya msingi. Kwa mfano kusalimia ni lazima,
Ndio.
Mm.
Mm.
ni lazima, yani ni lazima kwa sababu mtoto asiyejua kusalimia maana yake mtoto huyo kwanza yani ile interpretation ya jamii ni na kiburi.
Mm.
Mm.
Haya, kuoga ni lazima mtoto aoge.
Mm.
Table manners lazima umfundishe mtoto namna ya kujua chakula, kwa sababu chakula ndio kipimo kikubwa cha utu wa mtu.
Mm.
Ndio maana mtoto mchoyo, wasema fulani ni mchoyo, ataenda hivyo hivyo, atakuwa anafanya na familia itakuwa itaonekana haiwezi kula vizuri, kwa sababu yeye kila siku anakula kizuri.
Mm.
It's like ni lazima, kwa sababu ni maarifa ambayo ni ya muhimu ili mtu awe kuwa mtu.
Kwa ambao hawajapitia haya maisha, kwa sababu wapo katika jamii zetu, si kila mmoja anafundishwa hivyo vyote ambavyo umetufahamisha leo.
Ndio. Ndio.
Kuna wengine hawapitii kabisa. Mimi na washikaji zangu wengi hawajui kupika, na kupika sio shabiki wao, wala hawashabiki kabisa kupika msosi na kufanya vitu vingine kadha wa kadha.
Ndio. Mm.
Hivyo inakuwa si sehemu ya maisha yake. Kuna madhara gani kwa hilo?
Ndio, ninasema hivi.
Mm-hmm.
Hapa tunamfundisha mtoto ambaye hatujajua anakwenda kuwa nani.
Yes.
Ndio.
Mazingira huwa yana shape. Sawa eh?
Mm.
Sio lazima aliyejifunza kupika aende kupika, naomba unipate vizuri.
Mhm.
Lakini akiwa na skill ya kupika anaweza kuchangamana zaidi vizuri.
Yes. Mm.
Na sio kwamba asiyejua kupika haishi, kwa sababu lazima atafute alternative.
Mm. Ndio.
Wengine wanaoa wakiwa na umri mdogo,
Yeah.
Yes.
wengine ana pesa. Na mimi nikiwa na pesa kwa nini niende kusonga ugali bwana?
Mhm.
Unaona eh? Lakini tunatengeneza mtoto kwa ajili ya baadaye atakapokuwa aweze kutumia just in case.
Yeah.
Ni vibaya mtoto akifika kula akakuta kwamba alitakiwa na amesha sio samaki, ni samaki mkavu
Mm.
Yeah, yeah,
sasa,
Mm.
yeah, yeah, yeah.
itakuwa mbaya zaidi kwake kuliko yule ambaye alifundishwa alafu akifika kula anakuta kwamba anaweza kupikiwa. Kwa hiyo mimi sijasema kwamba mtu ambaye hana hawezi kuishi, lakini muulize.
Mm. Yeah.
Labda kama ni wewe ndugu mtangazaji, unaweza kuniambia namna gani unaona maisha machungu kwa kununua chips mayai kila siku.
Kila siku inaumiza.
Saa nyingine huwezi kujua ni mafuta ya transformer, huwezi kujua. Unaweza umeweka alizeti huko, anakuambia ndio, kumbe kaweka korie.
Mm.
Unaona eh?
Mm.
Ni riski kubwa. Na obesity nyingi unazoziona humu ndani zinatembea tembea, watu wana vitambi, wengine
Mm.
Mm.
hawataki lakini hawawezi kujipikia. Kwa in totality anaweza kusema kwamba ataishi, lakini ataishi maisha ambayo nani.
Mm.
Alafu pia hatutegemei mtoto a make life haraka.
Mm.
Sisi tunataka mtoto aweze kuishi maisha yoyote, kwa mchicha, kwa dagaa, kwa kushinda njaa siku moja, kwa kufanya nini, sawa eh?
Ndio.
Hatutegemei kwamba akifika pale apate billions of money. Nafikiri mnaelewa maisha ya jinsi yalivyo.
Mm.
Una graduate, unakaa miaka 5.
Ndio.
Je, kama sijakufundisha kukata nyasi, utaombaje kwa jirani kwamba naomba nikate nyasi mnipe hela ya nauli?
Mm.
Unaona eh? Kwa hiyo mimi nafikiri tufanye general kwamba ni vizuri kupata hiyo skill. Kama mtu hana, ataishi maisha, yani ata struggle sana, lakini anaweza kuishi.
Mm.
Unaona? Na labda anaweza kumtrigger kujitahidi kujifunza upya, kwa sababu kuna vitu vingine unaweza kujifunza. Kupika viko kwenye nani YouTube humu jamani. Kupika chapati unafundishwa, piga yai moja na nini na nini, unaanza kujifunza, lakini kwa ugumu zaidi. Kwa hiyo sio you are not, kuna skill ambazo sio uwezi kunani, lakini kusalimia watu jamani. Hivi kweli kusalimia unahitaji kujifunza nini?
Yaani kusalimia haina mjadala.
Haina mjadala. Ehe.
Lakini kiuhalisi hapo hapo mimi kitu ambacho nafurahi najifunza vitu vingi, kwa sababu kuna ile kauli wanasema inavyotakiwa iwe na jinsi ilivyo.
Aha.
Ehe.
Ni sahihi kwamba kuna baadhi ya watu kwenye jamii yetu wao kusalimia si kipaumbele.
Mm.
Ndio.
Na kuna kitu ulikizungumza Mwalimu Joyce ukasema hiyo inakuwa ni mawili, aidha inawezekana ni ujeuri wa mtu ama hakulelewa hivyo.
Mhm. Hivyo.
Yaani ndio nilichokuwa nasema kwa hiyo tunachokizungumza hapa kwenye mitaa yetu ipo, kuna mwingine haka, yaani mpaka umwambie wewe ujambo.
Anaweza mama akawa anajitahidi mwanae kumrekebisha kwamba ukiamka asubuhi kutana na mtu mzima msalimie.
Yes. Yaani
Sawa.
Lakini mtoto ile ukaidi wake anasema, ah, huyu sio mama yangu.
hivyo hivyo kama ulivyosema Amy, lakini inawezekana pia hata huyu mama pia yeye hajazoesha zoesha mtoto shikamo shikamo.
Yes. Mm. Na yeye
Sawa.
Yes, yes.
au na yeye pia asalimie.
Inawezekana pia.
Ndio. Naomba sasa nitoe msemo mmoja tu.
Aha.
Asiyefunzwa na mamae hufunzwa na ulimwengu.
Ufunzo na ulimwengu.
Hivi unajua hiyo sentence ni pana sana.
Mhm. Sana.
You know what? Unaweza ukawa usalimie, lakini ukifika kazini wakaanza kukusema, sawa? Itabidi usalimie. Ulimwengu huo. Sasa sisi mimi hapa nataka kuangalia tufanye hivi vitu mapema ili ulimwengu usije ukatufundishia watoto.
Yeah.
But if you can't cook na uko sehemu ambayo hakuna alternative ya kununua chakula, itabidi ule chakula kibichi. Kama miogo utatafuna mibichi, kama viazi utakula vibichi. Tumbo likiuma itabidi utapika tu. Kwa sababu sio kwamba hujui kwamba watu wao wanapika.
Utapika hata kama ni mabichi.
It's because yani unani lazima ujifunze. Sasa kabla ya ulimwengu haujafundisha. Vipo vitu vingi sana tunafundishwa kwenye maisha. Unaingia kwenye, kama alivyosema huyo msikilizaji, amesema habari ya mtu kuingia kwenye familia hajui kupika.
Msikilizaji.
Wewe unaolewa na watu kama Wasukuma, unaolewa na watu gani?
Wasukuma ndo hapana.
Wao tena anachokifanya yule jamaa anakuambia twende likizo.
Anapeleka kwa mama mkwe.
Ukifika pale unakuta ile nyungu yenyewe.
Nyungu kubwa sana.
Unaona watu wanakuangalia kuachia ugali. Hey, jamani tutafute mtu wa kunisongea. Ukisonga mbichi wanakusema. Sio yeye anakusema, anakuja kwambia pole, anakupetipeti. Pole tu ni mazingira. Lakini anasema wacha uone sasa. Unaona? Siku ya pili ya tatu utamuita wifi yako, naomba unifundishe. Ulimwengu umekufundisha. Unaona? Kwa hiyo kuna vitu ambavyo huwezi, you can't, yani dunia inazunguka, lazima ujifunze basic skills. Ni lazima. Labda umeniambia kwamba ni utaratibu, ni lazima vitu kadhaa ujifunze ili uweze kumudu maisha, sababu unakuwa.
Na kila familia ina taratibu zake. Kuna mwingine hataki labda kushare una kitu fulani na watu zaidi ya wawili.
Ndio.
Yaani hivyo, kwa unapambana na watu kupitia kwa design hiyo.
Design hiyo. Anaenda boarding, sabuni yake inachukuliwa. Na watoto wengi wanaolalamika sana boarding huwa ni wale ambao wamefundishwa unani kutokushare.
Umimi.
Unaona? Ana mswaki wake, ana nini yake, ana sabuni yake, chumba chake anakifunga. Akifika pale anakuta ni kwamba yule mtoto wa kule anakuja anakwapua sabuni yake, anaenda bafuni kuoga. Taulo lake anajifutia. Ehe, akitoka hapo akirudi tu yuko vizuri. Yuko vizuri, anajua kwamba sharing is caring.
Emi, sharing is caring. Emi, swali la kwanza alikujibiwa.
Yeah.
Emi, mkumbushe madam.
Swali la kwanza inasemaje madam kwamba ni makosa yapi mzazi anatakiwa kuyaepuka katika masuala ya malezi ili kuhakikisha kwamba mwanaye anakuwa na maadili na misingi bora?
Makosa ya.
Tukumbushe hapa.
Okay. Ndugu msikilizaji, kama umenisikia vizuri, nimesema maadili, nimesema, nimetaja kusalimia, table manners, kitchen skills, mambo ya jikoni. Samahani huwa naongea ninakuwa bilingual.
Yeah.
Haina
Na mimi sasa sijui ndio hivyo sijafundishwa. Usafi, unaona, kuwajibika. Nimesema hayo mambo kwamba lipi hupashi kulifanya au lipi unapaswa kulifanya itategemea unataka mtoto. Kumbuka kwamba wewe ndio unapata kutengeneza mtoto wako kwa basic skills. Kosa kubwa ni kufanya kwamba mtoto utaishi naye milele. Kosa kubwa ni kutokujua kwamba mtoto ni wa kwako, lakini ni wa jamii, ni wa familia, ni wa society, ni wa taifa. Unaona, hilo ni kosa pia. Kwa hiyo kutokumwekea hizi hapa nani skills za muhimu ni siwezi kutaja moja mbili tatu kutokufanya nini, ni kosa kubwa kutokumjengea mtoto skills ambazo zitamsaidia kuishi maisha yake ya baadaye, ambazo zitamsaidia kukubalika, kuchangamana na jamii, ambazo zitamsaidia kufurahia kwamba alikuwa na mzazi fulani, kwamba alikuwa anaishi maisha fulani, kwamba anaweza, yeye ni mtu, yeye ni binadamu, kuto kujithamini. Nimefanya hivyo general kwa sababu siwezi kutoa moja moja wala mawili mawili.
Yeah.
Asante sana.
Asante. Duka la michezo linakufikia muda si mrefu. Huyu aliyesimama hapa tunamuomba dakika 2. Mimi natamani umguse mmoja hapo, alafu wengine utaomba radhi kwa kutokuzigusa maswali yao na kusitisha kupokea simu sahihi kwa sababu muda kidogo umetuvuka mkono. 2 minutes we baba tusaidie.
Magdalena kutoka Chinangali anasema mama yangu umeongea vizuri sana, nimependa kweli.
Yeah.
Umetufunza mengi, asante pia kwa meseji yako. Anasema habari salama jamani, nimefurahi sana, mada leo ilikuwa ni nzuri, nimejifunza, nilipenda sana.
Okay.
Watoto kuwatekelezea yale ambayo wanatakiwa, yani tuache ule uongo uongo ule kudanganya danganya watoto na vitu vingine.
Yeah. Asante, si tunakushukuru sana. Unaweza kumfuatilia Mwalimu Joyce Kisha kwenye YouTube kwa maelezo mengi. Nilikuwa napitia hapa Emi, nimeifungua YouTube yake ya Mwalimu Joyce Kisha. Of course it's very very nice about. Hongera sana madam.
Asante, asante sana.
Mungu akuweke, akujalie kila laheri. Kuna vitu vingi. Na moja kati ya kitu cha mwisho kikizungumzia hapa ni hii umeishika wewe. Vipi ndugu yangu?
Alikuwa anazungumza kuhusiana na nguvu ya kufanya maamuzi kwa kijana. Hii nitaitafuta na kama dakika 13 hivi. Siku 8 zilizopita imeuploadiwa. Very very nice hapo. Nitajifunza vitu vingi. Na tutakuwa tuna of course leo hii, lakini siku nyingine vile vile karibu sana.